Katika siku hii ya Valentine, watu wengi wamekuwa wakishare jumbe mbalimbali zenye kuonyesha upendo pamoja na picha za watu wawapendao. Lakini pia hata mastaa pia wamekuwa wakishare vitu hivi na kuwafanya watu wengi sana kuvutiwa na jumbe zao ambazo wamekuwa wakiziandika na watu kupatwa na shauku kwamba mastaa hawa wataweza kuandika nini leo ikiwa siku ya Valentine na ikiwa haijafikia hata nusu ya siku ya leo, haijafikia mwisho wa siku ya leo, basi kumeshaanza kutokea jumbe mbalimbali ambazo mastaa wameshaanza kuziandika. Na moja kati ya star ambaye amewavutia watu wengi kutokana na ujumbe wake alioandika ni Zari the Boss Lady. Watu wengi tutakuwa tunafahamu kwamba Zari aliweza kuachana na Diamond kipindi cha nyuma kidogo, na hivyo Diamond amekuwa akitoka kimapenzi na wasichana mbalimbali, lakini bado watu wamezidi kuwahusianisha mastaa hawa kwamba wanahitaji kuwa pamoja, na ukizingatia kwamba wana watoto. Kwa hiyo watu walikuwa wanataka kufahamu kwamba Zari ataandika nini siku ya leo, siku ya Valentine, na hivyo basi Zari ameweza kukidhi kiu hiyo kwa sababu ameweza kuandika ujumbe ambao watu wengi sana wamehisi kwamba ameandika dongo au kijembe kwenda kwa Diamond Platnumz. Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye sehemu ya story aliandika, "I don't know who needs to hear this, but unless he wears a diaper, you can't change him. Happy Vals to my ladies." Akaweka na alama ya kopa pamoja na ua la rose la rangi nyekundu. Na ujumbe huu hapa kwa Kiswahili ukimaanisha sijui nani atataka kusikia hili, lakini ikiwa havai nepi basi huwezi kumbadilisha, akimaanisha kwamba huwezi kumbadilisha mwanaume ambaye ana umri mkubwa au ambaye sio mtoto. Kwa hiyo baada ya kuandika ujumbe huu hapa, watu wengi sana wakahisi kwamba ni ujumbe ambao ameuandika moja kwa moja uende kwa Diamond kutokana na kwamba yeye ameshindwa kumbadilisha, au anatoa onyo kwa ajili ya wapenzi wa sasa hivi wa Diamond akiwemo Tanasha kwamba hawezi kumbadilisha kwa sababu Diamond ni mtu mzima na havai nepi. Kwa hiyo baada ya kuandika ujumbe huo, watu wengi sana wakaanza kureact kwamba anamwandikia Diamond na vitu kama hivyo, na baadaye akaamua ajibu ujumbe huo kwa kuandika tena ujumbe katika sehemu ya story, akaandika "Nobody ever got offended by a statement that didn't apply to them." Akaandika mtu hawezi kuhisi kwamba ujumbe unamhusu yeye ikiwa ujumbe kitu ambacho nimekiandika hakitokei katika maisha yake, akimaanisha nobody ever got offended by a statement that didn't apply to them. Kwa hiyo ujumbe huu hapa, jumbe hizi za Zari zimeonekana kama ni jumbe ambazo amemwandikia Diamond kutokana na vijembe ambavyo amekirusha, na baadaye watu wakaanza kuwa offended, na yeye akaandika kwamba hauwezi kuwa offended na kitu ambacho hakitokei kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiona uko offended, basi ujue kitu hicho kinakuhusu. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wa Zari ambao ameandika siku ya leo ya Valentine. Na wewe unahisi maoni yako, kwa maoni yako unahisi kwamba ujumbe huu hapa, je, unamhusu Diamond au unamhusu nani? Unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi.